Mpango mzima Lete Chai bana.
Show going on right now, which is the Lete Chai, guys. Don't miss it ever, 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 ever.
Ahlan wa sahlan wa marhaba. Kama kawaida yetu tupo katika kipindi chetu cha Lete Chai, nipo na ndugu yangu Shebi Dizo.
Anaitwa Ramso.
Yeah.
Karibuni kwenye chai. Chai ya leo ya moto.
Yeah.
Chai ya leo itaunguza kwa sababu tuko na mwanasheria ndani ya nyumba anaitwa Abdalla.
Eh,
Karibu Abdalla.
Asante, asante, shukran kunikaribisha hapa.
Mhm.
Nimefurahi sana, niliona show yenu kwenye YouTube, so it's very nice, mashallah, right?
yeah.
Au vipi?
Yeah. So shukran kunikaribisha hapa.
Tunashukuru,
Karibu
Naam.
tunashukuru.
sana Abdalla.
Karibu.
Na wewe umesoma wapi ndugu yangu? Au kwa nini uliamua kuwa mwanasheria yani?
So kwanza actually toka nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda kusaidia watu, right?
Mhm.
Alafu nikaanzisha initiative ya ku raise money na kuchukua madeski na viti nikapeleka nyumbani kule kusaidia, right?
Kitu kizuri hicho.
Yeah, alhamdulillah. So nilivyoona vile nikaona the impact that I could have, right?
Mm.
Mhm.
Yeah, so nikasema nilivyoenda university nitasoma mambo ya economics na mambo ya siasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Manake mie nilikuwa na idea napenda sana mambo ya siasa, lakini ndo unajua
Unapenda siasa? Sikushauri. Sikushauri.
ndo naona mambo yenyewe nilikuwa na idea kurudi nyumbani kule kuingia kwenye mambo ya siasa, lakini sema naona bora nikae hapa kwanza, right?
Ya siasa.
Ah,
Yeah, lakini nilisoma economics, right?
mhm.
Mhm.
Nikasoma na mambo ya siasa. So nilivyomaliza hapo sasa nikawa natafuta kazi, lakini nikaona, you know what, bora niende law school
Mhm. Sawa sawa.
Mhm.
because kwenda kule law school nitapata degree yangu ya pili.
Hiyo digrii yako ya pili maanake.
So kwanza nilipata University of Toronto,
Mm.
Mhm.
sasa halafu nikaenda University of Birmingham, iko UK.
Okay.
Okay.
Yeah, nikaenda UK nikasoma law miaka 2.
Mhm.
Hasa mimi ilikuwa idea yangu nikimaliza niende nikaanzishe ofisi Tanzania,
Mhm. Okay.
Mhm. So wazo baya, lakini sikushauri.
lakini
Sawa bwana.
Hapo alipokaa, hapo alipo akae hapo hapo.
I mean, nimeona
Ulipo upo. Eh.
ukisema ukweli, lakini niliona ile manake unajua sasa hivi Tanzania kule ni it's going, our economy is growing,
Mm. Mm.
Mhm.
right?
Right?
So kuna opportunity, yeah,
Kuna opportunity. Don't get me wrong. Kuna opportunity na mimi nasemaje?
Na
Unajua wote tukienda nyumbani kwenda kuhangaika,
ndio,
tuwacheze nafasi wenzetu kule. We can work, yani tunaweza kuisaidia Tanzania ukiwa nje ya Tanzania.
yeah, sawa sawa,
Kama walivyo Wachina, kama walivyo Wahindi, Majush, unaona wanaisaidia nchi zao wakiwa nje ya nchi zao.
ndio, yeah, ndio, sawa sawa na
Mhm.
na pia nikukatishe kidogo kwa sababu kipindi kile cha nyuma watu wengi walikuwa hawana elimu ile ya kutosha kwamba kuwa na mwanasheria.
Mm.
Sasa hivi unakuja kusikia kwamba hata mtu mwenye familia ya hali ya chini anataka kuwa na lawyer naye. Sasa hivi ndio hali imebadilika Tanzania kidogo.
Mhm. Na nyumbani kwa hivyo ya watu wengi wamekuwa hata mimi kunapata simu bwana mimi nahitaji mwanasheria hapa bwana, na kesi yangu hivi na hivi na hivi.
Yeah. Mm.
Mama yake mke wangu ana wanasheria kama 10.
Hey,
Mm.
Eh, eh.
mashallah. Yeah. So yeah, I mean, it's ndo nilivyoona vile nikaona na kule nyumbani ndo business zina grow, nikasema okay, bora ni pengine nipate experience hapa kwanza,
Mhm.
Okay.
Mhm.
nijiestablish, alafu kutoka hapa once I've established myself ndo niende nyumbani nianzishe ofisi, yani iwe extension ya hapa, ofisi ya hapa,
Yeah. Mhm. Yeah.
Mhm.
right? So I think ndo nikarudi hapa nikafanya zile process ya kupata license yangu.
Mhm. Mm.
Nilipopata license ndo nikaanzisha ofisi yangu, right?
Ah,
Sawa.
So sasa ndo nipata ofisi yangu, niko Don Mills na Eglinton.
Mhm.
So the reason why niko pale manake kwanza ni rahisi kufika pale,
Mm.
mhm.
alafu another thing is kuna big immigration community karibu na pale,
Okay.
Okay.
right?
Sawa sawa.
By the way tumefika ofisini kwake.
Yeah.
Na huyu jamaa ndo mwanasheria wa Lete Chai.
Kweli.
Usituchezee. Au vipi bwana? Yaani Watanzania lazima tusapotiane, Watanzania kwa
Tanzania kwa
Naam.
Watanzania wenyewe.
Tanzania, jambo zuri sana.
Ah, yeah.
Na mi naweza nikauliza swala moja tu kwamba umesomea law school, right? Sasa je, ulipata changamoto gani wakati unakwenda kujifunza mwanasheria? Kwa sababu kile ukiangalia katika community yetu Shebi, hatuna Vijana ambayo wapo ambitious na kuweza kufikia kwenye kilele kama ulichofikia wewe.
Mm. Kabisa. Tena watu wakija wakubwa wakubwa na ramsu kidogo tu inakuwa shida kwenda shule.
Yeah, inakuwa shida kwenye shule.
Tena watu wa Zanzibar wale wanaokujaga na eji kubwa kidogo, wote wanasema si asili yetu wafanya biashara.
Ndio biashara.
Yaani mimi nimekutana na maloya kutoka bara. Kwanza hongera kwa lawyer wa kwanza kutoka Zanzibar.
Ndio, hakuna shukran, shukran.
Hongera sana. Ehe, yani hiyo inabidi tugonge cheers. Maisha yaendelee. Unajua hivi vitu havitokei.
Yeah, alhamdulillah. I mean,
Kitu changamoto kama alivyouliza Ramso ulizozipata wakati unaenda shule.
yeah, I mean, nilivyokuwa niko shule, I mean, nikaangalia zile prospects za kazi kutoka nikimaliza kupata license yangu, nikaona ni tabu sana kupata kazi kwenye mazingira ya hapa, right?
Okay.
Ukiwa mtu mweusi, blah blah blah, au sio?
Especially ukiwa katika masuala ya law firm.
Exactly. So nikasema, you know what, there's no reason kwa nini si hatuwezi kaanzisha kitu chetu mwenyewe, au sio?
Yeah.
Kwa nataka nijazie hapo. Wa Tanzania mliokuwa nyumbani, ukiwa mweusi huko kidogo, yani tayari kasi. Sijui kwa Kiswahili nini kasi? Gundu. Ehe, au vipi? Ukiwa mweusi tayari gundu. Kwa hiyo ukiwa na hizi position unazitafuta, ndio maana tunasema kwa sababu hii ni show ambayo inapenda mambo ya uraia pacha, kusisitiza kwamba hakuna mzungu ambaye anaitwa Abdullah.
Yeah. Abdullah.
Unaona eh? Yaani asili yake iwe hapa.
Ndio.
Abdullah lazima atakuwa ametokea somewhere else huko. Ndo Tanzania kama huyu.
Ndio. Yeah.
Naendelea ndugu yangu.
Ndio. So nilivyoona vile nikasema, okay, kwa nini na sisi tusianzishe kitu chetu, au sio? Na unajua watoto wetu baadaye watapata kazi kwetu hivyo hivyo. Maanake ukiangalia community nyingine kama ni wa Italian au kama ni wa Jewish au sio, wao wameanzisha zile walivyokuja hapa, ukiangalia historia yao walivyofika hapa, kwanza wazee wao walikuwa ndo wao wanafanya kazi wapi, warehouse nini, alafu wale watoto wao
Yeah. Yeah. Wazaa.
Wasomesha, wamewaleta hapa wadogo.
walowazaa hapa wakawasomesha. Sasa ndo wao ndo lawyers waliokuwa wana own big law firms. Sasa wote ukiangalia big law firms nyingi ni Jewish au Italian au sio, because ndo wale walozaliwa hapa sasa wakasomesha na wazee wao ndo wakaestablish ile.
Italian.
Sasa na wao watoto wao wakizaliwa wakisoma wanapata kazi automatically, right?
Yeah.
Sawa sawa.
Ehe, lakini sie bado hajajiestablish vile. Sasa akasema why not, right?
To.
Sasa unafikiri je, sisi tumekosea wapi au tumechelewa wapi kwa mtazamo wako?
Nafikiri kwanza tunaogopa kufanya kazi pamoja, right? We are afraid of working together. I think hicho kitu kimoja. The second thing is naona kama we're afraid kutoa pesa, au sio?
Okay. Kuinvest.
Tunaogopa kutoa pesa, kuinvest, au sio?
Yeah.
Mtu kununua kofi atanunua kofi, lakini kuchukua ile dola 20 akasema hii nitaisave, au sio? Mpaka nipate 1,000 alafu nitaenda kufungua ofisi yangu kuanzisha business. Mtu hafikirii kama hivyo, right? Mtu anafikiria kile nitakula nini tu leo, nitakaa wapi leo, au sio? Na unajua nafahamu manake sote tunatoka kutoka shida kule nyumbani. So sio sote, pengine majority of us tunatoka kutoka shida, au sio? Tukifika hapa tunajaribu kujiestablish, na bado na hapa tuna shida, lakini lazima tuangalie 20 years ahead, 40 years ahead, au sio?
Nini kitafanya?
Ehe. So anyway, so na nafikiri hiyo ndio issue kubwa, hizo ndio issue kubwa mbili hizo.
Sasa yeah. Nafikiri watakuwa wamekuelewa. Kuna kitu kimoja nataka ukifafanua.
Yeah.
Unajua serikali saizi imeondoa nini ile legal aid service.
Legal aid service kwa immigrant
Ndio.
Kwamba wale watu wakifika hapa, nataka watu wanao plan kuja kwanza hapa wajue kwamba maana zamani ukiwa ukifika pale airport ukiclaim unapewa na
Yeah.
na mwanasheria.
mwanasheria. Ile pale serikali imeondoa ile subsidy. Na watu wengi hawajui. Unaona eh? Na hii imeondolewa kwa sababu hivi karibuni. Ndio maana leo tukaamua tukuite hapa wafafanulie. Hebu waelezee kidogo kuhusu hilo kwanza.
Yeah, so kama ulivyoeleza zamani, mtu akifika hapa hana pesa, anahitaji kusaidiwa, anapata legal aid certificate, alafu yule mwanasheria analipwa na
Yeah.
Na
Serikali.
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 Yeah, sasa.
Lakini ndo juzi actually, imetokea hivi juzi tu, ndo premier hapa wa Ontario kasema hii si issue yetu, hii lazima walipe serikali ya Canada, sio serikali ya Ontario, au sio? So ukifika hapa, ehe, bwana Ford.
Bwana Ford huyo au vipi?
Amekuwa kama Magufuli wa Toronto.
Ah.
Ah, Trump wa Toronto.
Sawa sawa.
Trump wa Toronto.
Eh, sawa sawa.
Bana matumizi vibaya sana.
Yeah, so anasema, oh, tunatumia pesa nyingi kuwasaidia, watu wa refugee nini. So actually sasa hivi ukifika ujue uje na pesa zako.
Za mwanasheria.
Ukitaka mwanasheria lazima ulipe mwenyewe.
Haijulikani kama utapasi kesi, upasi, utajijua mwenyewe na Mungu wako.
Hupasi, lazima ulipe.
Kwanza wewe ni lawyer wa aina gani?
So mie kazi nyingi ninazozifanya ni mambo ya inaitwa litigation. Now litigation ni basically kama una dispute na mtu. For example, wewe umeachishwa kazi, au sio? Au pengine kuna mtu ulikuwa unafanya business pamoja, akaamua hataki tena kufanya business na wewe, au sio, anataka kuseparate, halafu akakufanyia kitu, uka lose money.
Ukalose money, yeah.
Sasa wewe unataka kumsue yule, au sio? So ile hiyo ndio inaitwa litigation, au sio? Na mambo hivyo hivyo, kama for example ukigongwa na gari na mtu mwingine, for example.
Hiyo tutakuja kwa sababu community inahitaji kujua vitu hivyo. Endelea.
Aha, yeah. Sasa hiyo hivyo hivyo ni litigation, maanake ndo unamsue yule mtu alokugonga, au sio?
No.
So litigation ni anything kama unapigana na mtu somehow, si kupigana ngumi, yani you have a legal fight, au sio?
Illegal. Yeah.
Ndo mimi I deal with that. Lakini ukiondoa hapo, also nafanya mambo ya corporate law. So kama mtu anataka kuanzisha company au pengine anataka ku register au anataka kuangalia yani sheria gani lazima aziangalie akifanya ile business yake, right?
Okay.
So mimi nakuwa namsaidia kwenye mambo yote hayo, right?
Yeah.
Na lastly mambo ya immigration, manake ndo hivyo community yetu ina mambo mingi ya immigration, so nasaidia huko, right?
Immigration.
Kwa hiyo jamani, wale wa Tanzania ambao wakifika hapa wanahitaji kuona mwanasheria kwa ajili ya kuwasaidia, haina haja hizo hela kuagia majushi, haina haja hizo hela kuagia mataifa mengine.
Yeah.
Tutampa ndugu yetu kwa sababu ulikuwa na mfano mmoja ulinipa siku moja ofisini kwako.
Aha, ndio.
Unaweza kutukumbusha?
Ukiachana na ule mfano kwanza, kwa sababu tumekuwa Watanzania wengi tumekuwa wazito sana na tumekuwa kwamba hatuaminiani wenyewe kwa wenyewe. Hiko ndio kinachoturudisha nyuma kwa kila siku. Kwa mfano kama sisi tukiamua kufungua labda biashara aina fulani, umeona, mtu anaweza kuambia kwa nini mimi niende kwa fulani, nampa benefits yule, umeelewa?
Ndio.
Alafu kuna kitu kingine anaweza kusema, kwa mfano mimi nikimpelekea kesi huyu, kuliko bora nimpelekee Jewish kwa sababu anakuwa na super power. Hata hakuna super power. Kinachotakiwa katika law firm au kitu chochote, ujue sheria na unajua article zao zinakwenda vipi na
Ni ujue sheria tu na ufuate sheria.
Sawa sawa.
vipengele vyao vinasema vipi.
Yeah.
That's when you win nani sheria. Si anaweza kwa mtoto mdogo tu akakutetea kwenye nani kwenye sheria na ukapenya.
Yeah. Na
Sasa tuangalie kwa hilo, hebu tupe ule mfano alafu kisha tuendelee mbele.
yeah, so ilikuwa kuna jamaa mmoja, wao walikuwa si wa Tanzania, ilikuwa ni blacks, lakini ilikuwa wanatoka Jamaica nafikiri. So waliingia pale ofisini, ilikuwa washapata deportation order.
Okay.
Yeah, na ile deportation order yao ilikuwa within 4 days or 5 days. Pale sasa walikuja ofisini kwangu wakasema wanahitaji mimi niwasaidie, lakini mie kuwasaidia ilikuwa nahitaji at least 2 weeks kuwasaidia. Sasa issue also ilikuwa ni mwisho wa mwaka, ilikuwa kama December 27 hivi, na around that time kila mtu yuko holiday,
Watu wanaenda holiday.
For holiday, yeah.
hakuna judge, au sio?
Hakuna judge, yeah.
Lazima usubiri at least nini at the beginning of the next year ndo unaweza kumsaidia.
Beginning of the next year. Yeah.
Lakini ile deportation order yake ilikuwa ni tarehe January 2nd, so there was no way mimi kumsaidia.
Oh, yeah. Kusaidia.
Sasa mimi kamuuliza, kwa nini hujaniambia mie 2 weeks ago? Akasema, oh, ilikuwa na lawyer wangu, kila mtu ilikuwa anasema huyu lawyer mkubwa Mjewish ana a lot of influence nini. Na sisemi kama Jewish lawyers ni wabaya, ni wazuri, kuna wengi mashallah wanafanya good work, lakini tatizo ni ukienda kama kwa Mtaliana au kwa Mjewish au ukaenda kwa mzungu mwingine au any other nini, the issue is hajui ile experience yako, au sio?
Yeah. No.
Ndo kama hawa jamaa lawyer wao kaenda vacation in the middle of hii kesi yao,
Na alikuwa vacation. Kwa hiyo
Wow.
kaenda vacation.
kama aliplan vacation, kwa hiyo wewe maana yake urudi tu kwenu.
Unaona kazi hiyo?
Na
Angekuwa ni lawyer wako ambaye anakujua Mwafrika mwenzako, asingesubutu kwenda vacation wakati wewe unakuwa deported. Kwa hiyo tuangalie sana vitu hivi vinatu
Exactly, yeah. Yeah, maanake anafahamu ile situation yako, anajua ile experience yako.
experience yako.
So atakusaidia in every way possible, au sio?
Yeah.
yeah.
Saa nyingine mtu hata kama pengine huna pesa za kutosha, for example, ya kudeal na kesi yako, at least mtu aloko kama ni jamaa yako au mtu aloko yuko a little bit close, anaweza akafahamu ukimwambia mimi siwezi So naweza nikatoa maybe hichi tu, au sio?
Mimi naweza nikaja bila hela kwa msema.
Lakini
Adhabu ndugu.
Lakini lazima nilipe rent lakini.
Unaona sasa hapo una tabia moja kwamba unajua sisi wa Afrika tunakuwa na tabia moja ya kujuana sana. Kwa sababu hata kama mtu akawa anakusaidia basi mtu akikubeba nawe jibebe kidogo.
Jibebe kidogo.
Kitu muhimu hicho.
Yeah.
Mwaka jana tulipata yani community yetu hapa Toronto ilipata shida sana.
Ndio.
Kulikuwa kuna ajali tatu zilitokea.
Yeah.
Akaja ndugu yetu mmoja anaitwa Abdillahi, lakini alikuwa yeye si mtaalamu wa sheria. Alijibu kwa uwezo ambao alikuwa nao.
Ndio.
Lakini yeye ndo alituambia kwamba mkimleta mwanasheria hapa haya mambo yatakuwa yamejibu. Kwa kuna ajali ya moto,
Yeah.
Yeah.
no, ajali ya maji, samani.
Ajali ya maji, ajali ya maji.
Kwa kuna ajali ya maji, kuna ajali ya kupigwa risasi wa Tanzania hao, na kuna mmoja alipata ajali ya pikipiki, alikuwa akienda tena huyo,
Yeah. Kupigwa risasi. Yeah. Pikipiki. Na kuna mmoja pia naye alipata alimwagikiwa na lami pia naye.
Yeah.
nakumbuka hiyo.
Yeah,
Hiyo hata sijasikia
Tena
alimwagikiwa na lami.
hiyo.
huyo utakuwa na mimi mwenyewe sijasikia, lakini huyo ni mtu wa Mwanza.
Yeah.
Yeah.
Ya, alimwagikiwa na lami na sura yake huwezi kumtambua.
Okay. Yeah.
Kumtambua so.
Hao watu wanatakiwa kisheria wasaidiwe vipi?
So it depends, manake kila situation ni tofauti, right? Kama huyo alomwagikiwa na lami, yeye anaweza akaanzisha lawsuit kuwasue your company ilomwagia lami. Also, for example, that's one. Au pengine huyo alopata accident kwenye pikipiki akafariki, familia yake inaweza ikapata something called a accident benefit.
Akafariki.
Basically inaweza ikapata pesa, let's say 20,000 or 40,000 or 50,000, manake yule hayupo tena.
Yeah.
So wale bado wanahitaji kulipia mambo ya nyumba, nini nini. So kukosa ile contribution yake, insurance company lazima iwape pesa.
Okay.
Lakini for example, mimi nilikuwa nauliza actually watu, huyu familia yake wanajua kama wanaweza wakapata pesa kutoka insurance company? Hata sijui kama ilikuwa wanajua.
Hilo lilikuwa swali. Hilo unajua bado tunakutana na hizo familia, na bahati nzuri Lete Chai imetutoa sehemu moja imetupeleka sehemu
Ndio, yeah.
Kwa sehemu nyingine.
nyingine, kwamba hata watu wakituona wanakuwa wanatuuliza hayo maswali. Na bahati leo tumekuwa connected na wewe
Ndio. Ndio.
kwamba yani unaweza ukawafafanulia hilo. Sidhani kama wanaweza, ila baada ya kwa kuangalia show hii wanatakiwa wafahamu.
Yeah, ndio.
Na nadhani watu wengi wanakuwa, unaweza ukauliza maswali hayo lakini wakawa wanaogopa. Unajua kuna ile Watanzania wengi tumekuwa na nidhamu ya uoga. Mtu akasema, nikienda kumtafuta lawyer hapa nitaanza kumlipa labda dola 10,000, dola elfu ngapi, which hujajaribu kwanza. Nenda hata kapate, hata ukasika advice kwanza, and then baadaye unaweza ukasema kwamba am I
Yeah. Yeah.
Na
gonna
Yeah.
bahati nzuri Ramso, mimi nilikuwa nikimpigia huyu mara kwa mara, kusema kweli advice anatoa tu bure kwenye simu.
kwenye simu
Ila tukifika ofisini ndo unatudai, si ndio?
Yeah, ndo
ukikanyaga tu lazima zikutoke.
mie navyoamini ni hivi, right?
Yeah.
Ukiwasaidia watu na wewe watakusaidia, right?
Yeah.
Yeah, kweli.
So usijifanye kila siku lazima mtu ulipwe, ulipwe, ulipwe tu. Saa nyingine ni muhimu kutoa tu zile advice, si all the time, lakini at least sometime, right? So me, the way I work ni ukinipigia simu, at least for half an hour nitakupa free advice.
Sometime, yeah.
Utaniuliza maswala yako, nitaangalia ile kesi yako, kama naweza nikakusaidia nitakwambia naweza nikakusaidia, kama siwezi nikakusaidia nitakupeleka mwingine.
Ngoja niwasisitizie hapo. Nusu saa ya huyu jamaa ya maisha yake anakupa bure.
Aha. Bure.
Yaani kwenye maisha yake anapoteza nusu saa, muulize kitu chochote bure.
Ule.
Unaona, at least nusu saa.
Yeah.
Your special offer, yes, was the listeners wa Lete Chai.
Umesikia bwana? At least nusu saa bwana Abdalla hapa atakupa bure, wewe umuulize maswali na atakuwa akikusaidia.
Yeah. Yeah.
Abdalla, community yetu bwana ina matatizo mengi sana.
Yeah.
Ina matatizo mengi kwa sababu hatujui tunaanzia wapi mpaka leo bado tuko scattered.
Aha.
Yaani huyu yuko kule, huyu yuko kule, huyu yuko kule, mpaka leo hatujui.
Ndio.
Yaani hata mtu akipata shida aanzie wapi?
Aha.
Tukitaka kutafuta tunakupata wapi?
Mie,
Au mtu yoyote wa community akitaka kutafuta wewe anakupata wapi yani?
aha. The best place ni kwenda kwenye website yangu. Website yangu ni www.aaalawoffice.com, right?
Yeah.
So aaalawoffice.com. Jina langu Abdallah Ali Albani.
Hiyo ni muhimu sana kwa sababu mtu mwingine baada ya kuangalia kipindi hiki anaweza akasema, bwana huyu tutampata wapi?
Yeah. Tena Watanzania maana yake mpaka kutoka leo tutakuwa tunasonga mbele.
Yeah.
Tunasonga mbele.
Kwa sababu vitu vingi vitatokea hapa. Sasa kwa mfano akifika hapa kutoka labda Tanzania, aanzie wapi?
Ndio. Yeah. Man, Depends, like kama mtu kasoma au hajasoma, it depends, right? Kama mtu kafika hapa nitapiga boksi, Waswahili wanavyosema utapiga boksi mpaka utachoka.
Kaka utakoma.
Mpaka utakoma. So muhimu nafikiri kitu cha mwanzo ni mtu aangalie kama anaweza akaenda kusoma hata ile certificate. Akaenda college akachukua certificate tu ya mwaka mmoja ili apate kuanza kuweka ile kwenye resume yake kama ana kitu. Au sio? Alafu aenda akatafute kazi. Tusifike hapa tukasema tukaenda straight tukaenda warehouse tu, au sio? Tuangalie zile, kama mtu pengine asome aenda kufanya mambo ya accounting au mambo ya law au ni kama mambo ya editing film.
Film, yeah.
So aangalie kufanya kitu that's ilokuwa si mambo ya kwenda warehouse and stuff. Manake nafikiri a lot of times watu wakifika sasa hivi straight wanaenda kule, hawaangalii the long
Na ndo, yani ndo
Ndo
term.
unajua shida inakujaje?
yeah,
Wale waliotutangulia ukifika ndo wanakwambia.
Ehe, ndo hivyo sasa, ndo wengi ndo ndo hivyo nakusema hawaangalii mbali, wanaangalia vile hivi, mimi lazima nilipe rent, mimi lazima nijilishe, au sio?
na
Hawaangalii watoto wangu sasa watapata maisha gani, right?
yeah, okay. Unaona, katika swala hilo hilo pia na imekuwa tabu kidogo, kwa sababu watu wengi sana yani kwamba wamekuwa affected. Na unajua hii inakuwa ni brainwash kwa hata kwa vizazi vyetu vinavyokuja, kwa sababu ikiwa wewe kama wewe mzazi umefika hapa almost 10 years, umemzaa mtoto wako mwana na miaka 5 na miaka 6, mtoto anaendelea kukua kila siku, anamwona mama yake au anamwona baba yake yupo nyumbani tu, aeleweki tu, na yeye kila siku labda tuseme kama ndio yupo katika social assistance au kitu kama hicho. Kwa hiyo ile inamjenga yule mtoto mpaka inamfanya kwamba yule mtoto akifika naye kwa mkubwa, naye anasema why should I work wakati baba yangu na mama yangu
Yeah.
Very, very good point.
wote nani?
No, it's a very good point actually.
Yeah.
Na actually kuna scientific studies inaonyesha kama wazee wamesoma basi na watoto wa much more successful.
Successful, yeah.
So wazee lazima wajitahidi na wao wasome anything, wao wasome anything, manake na wale watoto watakuja kuwafuata wao.
Wafata wao.
Ehe.
Ukiamka asubuhi mtoto akiwa anakuona unaenda kazini, naye atajua huu ndo utamaduni kwamba na mimi
Yeah.
Yeah.
nikiamka niwe naenda
Yeah.
Naenda kazini.
kazini. Akiamka kuona wewe ni unakuwa nyumbani tu, atajua kumbe ndo maisha haya hapa.
Unakuwa nyumbani.
Mamangu
Lakini
Sawa sawa.
mwenyewe.
at the same time, kwa mfano kama labda mtu labda una business yako au sivyo bwana? Kwa mfano kama mimi labda ndo kama vitu na kampuni yetu au sivyo ndugu yangu?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naweza nikaamka asubuhi labda naingia studio kwangu au sio bwana, nafanya kazi ya editing, nafanya nini. Hata ule mtoto akija pale akikuta baba yuko nyumbani lakini yupo katika studio yake anafanya kazi ya editing, naye anataka kujua baba anafanya nini.
Yeah.
Mi binafsi
Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye unampa ujuzi.
sipendi kuajiriwa, naajiriwa tu kwa sababu
Yeah.
Ndio, yeah.
ila ningependa hata mimi niwe na biashara yangu, nifanye vitu vyangu mwenyewe, unaona bwana.
Ndio.
Yeah, tunarudi pale pale kwa Zanzibar tunafanya biashara ya.
Ehe, lakini biashara za Wazanzibari ni kwamba anunue kitu, yani wanasema asili yao biashara, lakini ukijikuta hapa unakusema asili yako biashara, lakini huna mtaji.
Eh, eh, biashara. Una mtaji.
Na matokeo yake unajikuta umefikisha miaka 80 ukiwa unatafuta mtaji na haujapata.
Mhm.
Mi nafikiri shule muhimu, yani mi ni miongoni mwa watu ambao yani siamini sana kama kuelimika mpaka ukae darasani,
Mhm.
Sawa sawa.
lakini ndo mfumo uliowekwa na dunia kwamba kuelimika mpaka ukae darasani upate cheti ndo upate kazi.
Yeah. Yeah.
Ile kazi then ndo itakuwa silaha yako wewe, itakukusanyia income itakuwa kubwa kidogo, ndo utafanya biashara ile ambayo unataka.
Lakini nitakukatiza hapo. Ukiangalia siku hizi, mashallah, online kuna courses zinafundishwa na Harvard University zimewekwa online.
Mhm.
So si lazima uende ukasome shule ukalipa sijui 10,000 au 5,000.
Mhm.
Unaweza ukaenda online actually, ukiangalia kama Google, Facebook, Amazon.
YouTube pia nao nakufundisha vizuri tu.
Yeah.
Kuna watu wanatoa lecture nzuri tu.
Sawa sawa, yeah.
Yeah.
Watu wanajifundisha
Ila
Yeah.
coding, programming, alafu wanaenda kupata kazi Facebook, Google.
Mm.
Sasa kwa nini na sisi tusijifundishe?
tusitumie hizo knowledge
Na rafiki yangu mmoja alienda university kusoma masters, akaacha masters yake akajifundisha coding.
Hizo.
Sasa hivi anafanya kazi as a programmer. Kaiacha masters yake kaenda kujisomesha mwenyewe online, sasa hivi anafanya kazi as a programmer.
Mi nilikuwa nikifanya kitu kimoja hivi kutoka Harvard pale, mambo ya securities yani.
Mm.
Yaani ni rafiki yangu mmoja anaitwa Ian Broad, namjua, alinitumia tu hiyo linki.
Mm.
Bwana, hii kozi nafikiri utaipenda hii.
Mhm.
Ndio, ndio.
Unaona, ichukue. Haikuwa ndefu. Kwa hiyo vitu kama hivyo
Ndio.
Tutapata ushauri siku nyingine mwingi sana, maana tutamleta Andrew siku moja.
Naam.
Andrew ni lecturer yeye.
Eh,
Tutamleta siku moja hapa studio awape lecture ya vitu kama hivyo, kwa
yeah.
Ndio.
sababu vitu kama hivyo vitasaidia vitu kwenye community.
Yeah.
Community yetu bado ina shida, bado watu hawapo pamoja yani.
Yeah.
Mhm.
Unaona?
Na hili linasababisha kwa sababu kwamba kama tungekuwa tuko pamoja na tu wote tumeshikamana hivi, ingekuwa ni rahisi sana hata kama kuanzisha community yetu. Na kama sasa hivi naona kama hawa nani wanafanya kina hawa nani haya, hii community inafanya fundraising ya sasa hivi ya kutengeneza community center
Community center.
Zankana.
Yeah.
za Nkana, wanafanya jambo zuri sana, ila kwamba sapoti inakuwa hafifu kidogo, lakini kama tukijoin wote kwa pamoja tukaweza kusukuma ile, tutaweza kuwa na sehemu yetu ambayo inakuwa kuna community ambayo ukitaka kama lawyer utapata information pale, ukitaka nani utapata information pale, kama mtu una shida mahali pa kulala, pa kula, utapata pale information.
Watakuja siku moja watuambie, maana sijui mimi sina uhakika kama iko ndo wanachotaka kukifanya.
Ehe,
Yeah, unajua mie najua hii issue iko for a long time now.
Sina uhakika kwa sababu hakiko open.
For I think for 20, toka nilivyokuwa mdogo hapa mie tuna fundraise pesa kujenga community.
yeah, yeah, okay.
Ishafika pengine miaka 15 bado tuna fundraise pesa, tuna fundraise kujenga community center.
Mhm.
Na the reason kwa nini hajafika mpaka sasa hivi we haven't established a community center is watu wako wazito kutoa pesa.
Mm. Toa pesa mfukoni.
Ukiangalia community nyingine, mtu anaweza akatoa 10,000, 5,000, au sio, kufanya kitu kama hichi, lakini sisi tuko wazito kutoa mtu ile dola 20 kutoa mfukoni kasema naenda kusaidia community, watu wanaona shida, right?
Mhm. Mm. Yeah. Mhm.
Na nafikiri I think this is the one of the biggest issues.
Mm.
Alafu another issue nafikiri ni yale mambo ya nyumbani tumeyaleta hapa, ile ujamaa, hatufanyi mambo ya professional.
Hiyo ndo tatizo letu.
Manake mtu ukianzisha plan ya kujenga kitu iwe professional, unaanzisha organization, una raise pesa, unajenga plan 10 in 10 years yetu tunataka ku raise this amount of money, au sio?
Mhm. Professional. Mhm. Yeah. Yeah.
Alafu ukichukua ile plan, nafikiri tulikuwa tunazungumza nini kabla ya show, unachukua ile plan unaenda kwenye serikali unawaambia angalia hii plan yetu, tusha fundraise 10,000.
Mm. Mm. Serikali.
Sasa wewe unaweza ukatusaidia ukamatch 10,000 tukajenga hii community center, na serikali mara nyingi hawasemi no, lakini lazima uje na plan, na hiyo ndio issue.
Mhm. Mhm.
Hatuna concrete plan inaonyesha what we want to do and what steps we want to take.
Mhm.
Hasa ndio all the time tunazunguka tu, tuna fundraise, tuna
Okay. Sawa.
Sasa
Sasa katika sehemu hiyo hiyo unavyoona wewe kwa mtazamo wako, unajua lakini ni vizuri watu wengine wakajua, kwa sababu kuna watu wengine wanaiona tu fundraising na kwenda, lakini kiundani mwake hawaijui nini kinachoendelea.
fundraise, lakini hatufiki popote. Yeah.
ndio maana nikasema watakuja labda Zankana hapa watakuzungumzia.
Sasa watakuja kutusimulia. Je, unavyozungumza hivyo unasema kwamba hakuna concrete plan. Je, inamaanisha kwamba uongozi uliokuwepo haujajipanga vizuri ama kuna kitu gani?
I mean, mimi siwezi nikazungumza sana mambo
Watakuchukia.
Manake, sawa, mimi nataka nijue tu.
hayo because ni mambo siwezi nikazungumza sana mambo hayo, mtakunitia kwenye maji moto sasa.
Watakuchukia.
Lakini what I think it's not, here's the thing, ndo kama nilivyosema, nafikiri mambo ya nyumbani tumeyaleta hapa.
Yeah,
One of the biggest issues nafikiri hapa, hatuachilii youth waingie kwenye mambo ya kuplan au kwenye haya mambo.
exactly. Mhm.
Lakini ngoja, wewe unasema tuachie youth au youth wenyewe nyinyi au mimi na wewe.
I think
Lini tumekuwa mfano? Hatuna hata jumuiya ya wanafunzi wa Kitanzania hapa, hatuna yani kwamba hold on.
Ah, ah. Sasa nikukatisha hapo hapo. Sasa naomba nikukatisha hapo hapo. Umemsikia kama statement yake mwanzo alivyosema, yeye tangu alipokuwa mdogo anakwenda katika ile community.
Analiona hilo.
Actually ilikuwa tunayo, ilikuwa inaitwa Swahili Community Youth Association. Tulianzisha, mie na rafiki zangu tulianzisha
Eh, yeah.
kufanya kuwasaidia community. Ilikuwa tunawachukua watoto tunawafanyisha, tunawasaidia tutoring. Ilikuwa tunafanya tutoring, ilikuwa tuna kodi community center, watoto wanakuja kucheza, ilikuwa tunafanya hivyo.
Mm. Mm.
Imeisha.
Imeishia, manake ndio hivyo, kila tukitaka kufanya kitu kikubwa
Mm. Mnazuiliwa, yani huwezi
tunazuiliwa, tunazuiliwa.
Roho hapa inaniuma. Unajua kwa nini? Kwa nini roho inaniuma? Hivyo ndio vitu ambavyo tunavihitaji. Kama kuna vijana wanatusikia sasa hivi na wako tayari kuanzisha hivyo vitu, hebu nayo waje hapa kwenye community, kwa sababu hivyo ndio vitu ambavyo tunavikosa hapa. Nyewe mlianzisha, wewe sasa hizi ujana unakutupa mkono.
And
Mhm.
Unaanza kuwa mtu mzima, lakini unahitaji yule anayekuangalia chini huku, wale watoto wetu wa miaka 8, 9, 10, 11, 12
yeah. Yeah.
Mhm.
wawe na stepping stone ya kukufikisha huku uliko wewe, si ndio?
Mhm.
Kama wote. Sasa sijui kama
Ilikuwa nataka kusema kitu kimoja chengine. Actually, the Ilikuwa ndo hivyo, ilikuwa nasaidia sana in the community, lakini nikaona sifiki mbali, maanake ndo hivyo, ilikuwa kuna ilikuwa kuna watu
Yeah.
Wanakurudisha chini.
Yaani unajua ehe.
wanaturudisha chini. Nikasema kitu hichi, mimi nitasubiri inshallah mpaka nipate pesa zangu mwenyewe, Mwenyezi Mungu kanijalia na pesa. Mimi manake napenda kutoa, lakini sasa hivi sina pesa nyingi, lakini kama Mwenyezi Mungu akinijalia nikapata pesa zangu, nitajenga community center mwenyewe, nitaanzisha kitu mwenyewe ya kusaidia community, because naona haiendi, it's not going anywhere, because alafu nimechoka kuzungumza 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 tu all the time, hatufiki popote. So kama kuna watu wako tayari kufanya kitu kikubwa na wako tayari kutoa fedha kutoka mfukoni kwao, wakatoa pale, let's say kila mwezi dola 20, wallahi nadhani tutafika mbali.
Mi dola 20 ninayo kila mwezi.
Kaka, lakini na dola 20 ndogo, hata kama mtu akisema
Ila
Sio ndogo.
dola, nasema ukitaka hata kama kwa dola 50, kwa sababu kwa jambo kama hilo ambalo tunahitaji kwa watoto wetu na vizazi vyetu vya baadaye vije kupata nani, kupata maadili mema, kwa sababu kama pale unaweza ukawa na madrasa, unaweza ukawa una sehemu ya kufundisha nani ya kuwafundisha watoto kama wengine hawaelewi, unaweza kufundisha Kiswahili.
Ukiangalia, ndio, yeah, ndio,
Kuna vitu chungu mzima ambazo hata daycare unaweza mkafungua pale, vitu chungu mzima unaweza
umuhimu kujuana kwanza wale watoto wenyewe ili wasipoteane, kwa sababu sasa hivi mimi najua watoto wengi sana wa Kitanzania, wengi tu wanaenda shule, wengine wameletwa na baba zao kama international student, wanaweza wakatake advantage ya community.
wasipoteane.
Wengine wameletwa hapa wakiwa na miaka 10, 15, 20, wanaweza wakatake advantage ya community center kama itakuwepo, na hivyo vitu vinawaweka pamoja.
No.
Unajua Majewish wana tabia moja, wana sherehe za kila mwaka kwamba wanakutanisha familia zao, kwa hiyo wanahakikisha hawaendi mbali, wana boti la kila mwaka linawachukua linawapeleka Israeli, ile summer time ile linawapeleka, wanaenda, hawapotei kwao.
Yeah. Summertime, yeah.
Sisi tunatakiwa tufikie hivyo, tuna zile ndege za Magufuli zile zinakuja inajaza tu watu inawapeleka,
Zinajaa. Okay.
Hiyo
hata kwa wiki moja tutawalipia hoteli kule.
no, hiyo idea fresh sana. It's a very good idea.
Yeah.
Na nakwambia kuna watu hapa for the last 15 years, najua mie na wenzangu tuna hiyo dream ya kufanya kitu kama hicho, yani kuchukua pengine hapa watoto that are grown up here, wengine wamezaliwa hapa, hata kule Tanzania hawajawahi kuenda, pengine kuchukua trip wakaenda kule wakaona Tanzania, wakaona whatever.
Ndio imekuwa wakijua.
Kuna idea kama hizo, au kupata sehemu ya kuwafundisha ile culture yetu au kufanya sherehe zetu.
Au let's say kwa mfano kama kuna watu wanakuwa wamemaliza kusoma hapa, instead ya kufanya nani ile wanaita nini
It's very important.
Graduation.
volunteer au nani labda placement kwenye idara yote hapa, unaweza ukachukua hapa ukawapeleka Tanzania kwenda kufanya placement Tanzania.
Volunteering.
Yeah, wanaweza.
Nimeona wazazi wengi wakifanya hivyo kwamba
Yeah.
Yeah.
wanapeleka watoto wao Tanzania kwenye kufanya hiyo field placement, na ni kitu kizuri, wanaenda kujifunza hata kila miezi 3 kule anakuwa amejifunza vitu vingi. Na mwanasheria wetu amechukua muda kidogo kutuongezea mtu tupate break, halafu tutarudi, au sio?
Tarudi. Yeah.
Okay, sawa.
Mpango mzima lete chai bwana.
Show going on right now, which is the Lete Chai, guys. Don't miss it ever, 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 ever.
Naam, tumerejea tena kwa mara nyingine tena. Bwana Abdullah, mimi kuna swali kidogo linanitatiza kuhusiana na hili swala la huyu Ford. Umesema kwamba watu ruzuku zimeondolewa kwa wakimbizi wa nchi zote, so Afrika pekee, wa nchi zote duniani. Sasa je, ikiwa kama Ontario wamesema kwamba hakuna fungu au ruzuku hakuna, je, inakuwaje kama ukienda province nyingine?
So hiyo because Ford anashughulikia Ontario tu, so hiyo kukata pesa za legal aid ni hapa Ontario tu. So for example, kama mtu akienda province nyingine na ile legal aid kule, organization ya kule bado inatoa, inahudumia yani nini ya refugees, wakimbizi, you can get unaweza ukapata assistance, right?
Wakimbizi.
So issue ni hapa Ontario tu.
Kwa
So
Okay, kwa hiyo
hiyo kwa kifupi unasema Ontario sio sehemu nzuri sana ya kujilipua.
I mean, wewe mtu ataamua mwenyewe.
Eh?
sawa sawa, hiyo unasema ataamua mwenyewe.
Lakini
Sasa ikiwa kwamba umetumia ujanja huu, labda umefikia kesi yako, umeenda kuianzia labda Maana vitu hivi watu inabidi tujue, kwa sababu tuna lawyer wetu hapo, inabidi tuvijue kinaga ubaga, watu wakiangalia Lete Chai wapate kupata madini, au sio ndugu yangu Sheikh?
Yeah. Yeah.
Ehe.
Umekwenda umejilipua zako Quebec. Au sio? Alafu kisha umejilipua kule upata legal aid na kila kitu.
Ndio.
Je, unaweza ukatransfer faili lako kutoka kule kwenda huku?
Ukifika hapa lakini kama unahitaji lawyer lazima ulipe mwenyewe. Right? So
Nazungumzia kwamba umefika moja kwa moja, umefikia kule
ndio.
Umefikia kule,
Quebec,
Yeah.
umejilipua kule,
umejilipulia kule kule.
Yes.
umepata legal aid, umekupitisha, umepewa unalipwa.
Kutisha.
Umepasi.
Na umepasi.
Umepasi.
Ushapasi kesi yako au bado?
Hujapasi, bado hujapasi. Sasa umesema kwamba umetransfer faili langu kwa sababu kule si legal aid bado si ipo inaendelea.
Umesema transfer file langu.
Kwa hiyo kwa mfano kama labda lawyer wako labda akasema kwamba bwana fulani, bwana mpaka kesi yako iishe, ama utasubiri mpaka iwe denied au imepita au inakuwaje?
Yeah.
Maana sielewi hapo kama kuna njia ya kuweza kukwepa kwepa kidogo, tukwepe kidogo.
So ukianzisha kesi province moja lazima usubiri mpaka amalize pale.
Mpaka imalizike. Sawa.
Alafu ukipata status yako ndo unaweza ukamove anywhere you want.
Pamoja na hiyo.
Right?
Sawa.
So for example ukifika Quebec na kule unasaidiwa pale, lazima usubiri mpaka kesi yako kama imepasi au imefeli or whatever. But let's say imefeli na wewe unataka let's say unataka ku appeal, unaweza uka appeal anywhere, unaweza uka appeal popote, right?
Sawa.
But because hii ni federal issue, ukienda province yoyote unaweza ukaenda kwenye courts.
Na je, kwenye cost, unajua labda kwenye kuanza initial case yenyewe na cost ya kuappeal case, kuna utofauti wowote? Kwa sababu appealing na nini vitu viwili tofauti. Nataka nijue cost zake, kwa sababu kama mtu anaweza kaenda akaanzia kule labda Quebec, let's say kesi yake haijafuzu, akaja huku, je, kuna uhafifu wote wa gharama?
Yeah, ndio. Yeah.
Unajua kuanzia leo wateja watakuwa wanamiminika. Kwa hiyo
Maana lazima vitu hivyo watu wajue ili kusudi, na siku nyingine tutamleta tena Sheikh Abdullah hapo tupate pata maswali kidogo.
nitamuuliza kwa sababu malizia kwanza hiyo.
Yeah. Yeah.
Depending on complexity ya kesi yako, kama kesi yako ni complex or not. Lakini mie mara nyingi kama ni one hearing nafanya for 2,000, right? Hiyo ndo ukienda kwenye mwanasheria mwingine anaweza akakucharge inafika 5000.
Okay.
Lakini mie naona kama nilivyosema, hii issue ya immigration ninaifanya because nataka kusaidia community, so nafanya for 2000 per hearing. So kama una appeal, inaweza kukusaidia for 2000.
Pahili.
Tena hiyo ku prepare materials na kuenda mpaka kwenye ile hearing ku appear on your behalf, right?
Okay. Yeah.
Lakini kuanzisha kesi, yani kufanya ile basis of claim form alafu ukaenda hearing, sometimes it might be more depending ile complexity ya kesi yako.
Kesi yako jinsi ilivyo.
Yeah, lakini kama ni appeal to decision ishatolewa sasa ni ku just to appeal the decision maybe manake ile decision iliyotolewa ni unreasonable, then hapo tena ni na charge dola 2,000 tu, right?
Yeah. Mi nawajua Watanzania wengi sana ambao wamefeli kesi na wamepeleka kesi zao kwingine na wamechajiwa hela nyingi kuliko hiyo unaoelezea.
Kweli kesi, exactly.
Ndo hivyo, ndo watu ndo wanafikiria, oh, mie pengine niende lawyer
Ila sasa ila no,
Inasikitisha sana unajua.
wa
shida inakuwa hivi.
Yeah.
Shida wewe unaweza kusema shida ni hiyo, lakini shida hawakupata pa kukimbilia, hawakupata pa kulilia.
Wakimbilia.
Yaani mtu anamuuliza tu Ramso, bana unajua nini kuhusu hiki? Mimi ndo nimefeli.
Kuhusu nikiko nimefeli kesi ya.
Mtu anakwambia ah, bwana mimi namjua fulani alifanya hivi na akapita, labda uende kwa lawyer huyu.
Na hatuna knowledge ya kutosha.
Yaani hatuna knowledge ya kutosha, yani kwamba mimi nikipita hapa nielekee, nikikosa hapa nielekee wapi.
Yeah.
Lakini kuanzia leo tutakuwa tumewafungulia milango. Sasa na ila mwisho maloya yenyewe mnakuwa mna hela hela kidogo, mnaenda vacation hapa na hapa. Tunaweza tukakupata mwezi ujao labda ukaja, ili watu mwezi huu wote wakawa wanatuandikia maswali, alafu angalau ukaja hapo ukawajibia yani.
Yeah, no. Ndio. No, it's a good idea.
Unaona eh?
Yeah. Kama mtu ana tuende tukafanya pengine another show where yeah, alafu wakapiga simu.
Tunaweza tukaenda live hapa. Watu wakapiga simu, lakini kwanza ile labda ile dakika 20 za mwanzo tunaweza tukawa watu kwa unajibu maswali yao ambao wametuuliza, ambao watatuuliza kwenye website yetu au kwenye channel yetu ya YouTube au kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook na vitu kama hivyo.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Tukiiweka hii tutawaambia waandike maswali yao pale chini na Rashida au Nasra wanaweza wakayaandika wakatuletea hapa studio tukawa tukiyashughulikia.
Yeah. Yeah.
Au vipi?
Yeah, no, it's a good idea. It's a good idea. Mie napenda sana kusaidia na hii knowledge nilokuwa nayo haitakiwi nikae nayo mie tu. Lazima community yetu iwe nayo.
Na kweli na jana nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia kwamba Unaposaidia sio kile kinyumbani, yani nikikusaidia wewe na kudai.
Right? So, yeah. Yeah.
Yeah.
Unaona, unaposaidia kusaidia wewe, Lamso wataona, watu wengine wataona, na siku mimi nikipata shida watasema tu, ah, huyu bwana waga anasaidia, kamsaidia Abdalla, kamsaidia na mwingine na mwingine, kwa hiyo leo na sisi tumsaidie leo.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa umeinspire wale watu wengine pia.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo una la mwisho la kuambia watu bwana?
Nafikiri kitu kimoja lokuwa na vitu viwili. Cha mwanzo ni sie tuseme as youth, maanake sote hapa sote naona ni vijana, lazima tufikirie mbali.
Vijana.
Okay? Kuna wenzetu wengine wanafikiria mbali, wanafikiria 20, 30 years from now.
Yeah.
Hawaangalii sasa hivi tu. Hawaangalii nini nitakunywa chai, nitakunywa chai, nitanunua chai vipi au nitanunua nitalipa rent vipi?
Mhm. Yeah.
No, wanafikiria vipi mtoto wangu nitamsomesha baadaye.
Mhm.
So nafikiri sisi vijana lazima tufikirie mbali, lazima tuanze kuinvest money, tuanze kununua nyumba hapa.
Mhm.
Au say we have to buy land, lazima tuanze kuinvest, tununue stocks za companies, tusome, right? Lazima tufikirie hivyo, tusifikirie vile kama kule nyumbani tu wanaenda kufanya kazi alafu naishi tu. No, we have to think far. So that's the first thing nafikiri, right? Na kitu cha pili ni sie community yetu lazima tuwe a little bit more serious, au sio? Tukitaka kuanzisha, tukitaka kufanya kitu chochote, right? Tusifanye vile kinyumbani kinyumbani, kienyeji kienyeji tu, au sio?
Yeah.
Kuna actually babangu alikuwa kuna one time alikuwa ana duka hapa. Hiyo ndio ilikuwa community center actually. Watu wote walikuwa wanaenda kwenye duka lake hapo Tanzania, wa Zanzibar walikuwa wanaenda pale.
Mhm. Mhm.
Mwisho limekufa duka. Na the reason is because kila mtu akija pale mtu anakopa.
Wanakopa.
Kila mtu ilikuwa kuna buku linaitwa Black Book hilo.
Ai, yani
Buku jeusi. Siku moja nilikuwa mia mtoto mdogo siku hizo, ilikuwa naenda ninakaa pale kwenye duka la baba. Nikakaa kitako, nikaangalia, nika add ile buku lote watu wanavyokopa, yani how much people owe.
mm, mhm,
Nikaona $2000. Na mwezi huo ilikuwa hawaja nini, ilikuwa wanaona ilikuwa wanapata tabu kulipa rent.
mm, mhm,
Mimi nikamwambia kina baba, hizi ingekuwa watu washalipa hizi, ingekuwa wameshalipa rent, hii business mnai grow, lakini saa nyingine mpaka leo nafikiri kuna watu wanamdai baba,
mm.
Wanadaiwa.
wanadaiwa na baba anawadai mpaka leo.
Na
Unaona sasa nafikiri mimi we have to be serious, right? Tukifanya kitu, tukianzisha business, to support each other na tusifanye kienyeji kienyeji.
Exactly. Support each other.
We have to be professional, right?
Mhm, mhm,
Fanya na plan, also make sure you follow through with that plan.
mhm,
Nani hawa Dubai imejengwa in 15 years, you know?
Na mi nakubaliana na wewe.
So
Miaka 15 ni uhai ambao tumekuwa tukiishi tukiwa watu wazima.
mhm,
Unaona eh? Mi nakubaliana na wewe. Yuko dada mmoja ana mtu yule mwenye Bantu Halal kafunga duka.
mhm.
Yuko mama mmoja kule Western Road alikuwa anaitwa Mariam kama sikosei, alikuwa akiwafanyia huduma pale wa Tanzania, kafunga na yani simuoni pale Western Road, labda atakuwa amehamia sehemu nyingine au kitu kingine.
Ah, yeah. Yeah. I know. Yeah.
Lakini mi nafikiri walikosa sapoti yetu watu kama wanafunga hizo sehemu kwa sababu wanakosa sapoti yetu.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Mtu anapofungua kitu, mtu wa nyumbani anatakiwa sisi tuende kwa wingi pale kumsaidia, sio kwenda kukopa ukute daftari la 2,000, no. Twende pale tukanunue, twende kama tuna sherehe zetu watupikie.
Mhm.
Yeah.
Kama kuna vitu kama hivyo vinafanyika vingi, naomba watu wenye biashara pia waje hapa Lete Chai
Yeah.
Yeah.
wazungumzie, na kutoka hapo tusaidiane wote kwa ujumla.
Naam.
Mimi bwana Abdalla, mimi nakupongeza sana kwanza.
Shukran sana bwana, shukran sana bwana.
Na manake kwanza nawajua maloya wengi kutoka bara,
Yeah.
Aha,
lakini nilikuwa sijawahi kukutana na lawyer Mtanzania mpaka nimekutana na
Yeah.
Mzanzibari.
Mzanzibari.
Ah, ndio.
Yeah, samahani kwa kukosea.
Mhm.
Nilikuwa najua maloya wengi, na sio kama wengi, najua kama watatu wanne kutoka Tanzania bara,
Eh, yeah, ndio.
Yeah.
lakini kule upande wa Zanzibar wa kwanza kukujua ni wewe, afu kijana mwenzetu na tunafanya kazi pamoja.
Eh, naam, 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 mashallah, yeah.
Unaona eh? Iko ni kitu kizuri, tumepata kijana na wale maloya ambao
Mhm, mhm, mhm,
unampigia simu unamwambia na shida yangu, Mtanzania mwenzio
mhm, mhm, mhm,
Mm.
unampigia simu unamwambia na shida yangu, hii itabidi iwahusu wale kwanza, tulikuwa tunawapigiaga simu, unamwambia bwana, na ndugu yangu hapa amekuja ana
mhm,
Mm.
shida hii na hii, na unaweza kumsaidia? Anakwambia ah, bwana nitakurudia, alafu akurudii. You just need legal advice.
mhm,
Very good advice. Ni kweli.
That's all you need.
Ehe.
Lakini anakuwa mzito hata kukusaidia.
Yeah.
mhm.
Tunamshukuru Mungu saizi tuna Abdalla hapa, dakika 30 za maisha yake anakupatia bure.
Ana 30 dakika 30 na especially kwa watu ambao watakuja watasubscribe katika Lete Chai, sio?
Wana nitatoa ofa nyingine special.
Tunaangalia majina yenu pale. Ukitaka msaada dakika 30 zinawahusu, sio? Au sio bwana?
Nitatoa ofa.
Ehe.
Kama ni mtu akiniambia kama kapata contact zangu au kaniona Lete Chai, nitawapa saa nzima.
Yeah.
Free legal advice.
Umeona sasa?
Kitu kizuri hiko.
Sawa sawa.
Abdalla, asante sana na tunakushukuru, na kama utakuwa kwenye vacation au kwenye ubize, tutakuhitaji mwezi ujao
No problem. Yeah. Inshallah
Mhm.
uje, tutakuwa tuna maswali mengi sana ya Watanzania ambao wanaishi Toronto au Canada kwa ujumla au North America kwa ujumla, kwa sababu hii show, kwa sababu inahusu na mambo ya uraia pacha, inaangaliwa kila kona ya dunia.
tutapata. Yeah.
Tuna watu kutoka Norway wanatupigia, wanatuambia, yani Ulaya kwa ujumla, kuna watu kutoka Marekani wanatupigia, wanatutakia mema kwenye show yetu.
Hata Afrika pia tunapiga simu sana tu.
Afrika sana. Yeah, Afrika wanatuambia tuendelee sasa watu kila kona.
Yeah.
Kwa hiyo watu wote hao kama wanahitaji msaada wa kisheria watakuona wewe.
Okay.
Jamani, tunashukuru sana. Una lingine?
Mimi sina jingine tu, mimi kazi yangu kubwa kwamba usisahau kusubscribe ili kusudi kupata mambo matamu matamu kama haya, sio na Sheikh Abdullah atakuwepo na
Drop comments, andika comments zako pale. Huwa mimi sometimes nikipata nafasi naingia najibu. Sio zote, lakini watu wengi wanawajibiwa pale.
sawa sawa.
Watu wa Zankana najua leo mtakuwa mmeguswa.
Yeah.
Kwa hiyo tutawahitaji siku moja na nyie mje hapa mseme yenu.
Yeah, useme
Wewe jamaa na lawama hapa sasa mmeua Swahili nini hiyo community mmeiua nyinyi.
kama nimeiua yeye.
Nasema hivyo.
Asante sana.
Okay bwana, shukrani sana bwana.